Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ayuha almuslimun, inna mimma la shakka fihi wala raibun anna Allah azza wa jalla qad faddala shahra Ramadan ala sa'iri al-azmani wash-shuhur, وضاعف فيه الحسنات والأجور، واختص بكثير من البركات والرحمات، ويسر فيه الطاعة لعباده، إذ غلق فيه أبواب الجحيم وفتح فيه أبواب النعيم وغل مردة الجن والشياطين. فلا عجب أن تنشط فيه النفوس إلى الطاعة، وتسمو إلى العبادة، وتقبل على خالقها وترجع إلى مولاها. ولكن الأمر الذي يحزن القلب ويؤلم النفس أنك ترى كثيرا ممن صاموا وقاموا وصلوا في رمضان، تراهم بعدما تصدقوا وزكوا واجتهدوا في ذلك الموسم العظيم، تراهم يعرضون عن تلك الطاعات بعد رمضان، تراهم يهجرون المساجد بعد اعتيادها، تراهم يهجرون المساجد بعد اعتيادها، تقل أعدادهم في الجماعة بعد كثرتها، بل والله ويتركون الصلاة بعد المحافظة عليها، يبخلون بعد العطاء والإنفاق، يسيئون بعد الإحسان، يعودون ويرجعون إلى المعاصي بعد التوبة منها. نعم، فينقضون في يوم واحد فقط ما غزلوه وفتلوه في شهر كامل، وكأن الله عز وجل لا يعرف إلا في رمضان، وكأنهم قد استغنوا عن ربهم وخالقهم بعد رمضان. Enyi Waislamu, jambo ambalo kwamba halina shaka wala wasiwasi ndani yake ni kuwa Ramadhani iliyomalizika wiki moja iliyopita ni mwezi bora kushinda miezi mingine na zama zingine, na ndani yake mazuri yamedhoofishwa maradufu, na mtu kwa uzuri wake anapatiwa ujira maradufu. Na Allah amehusisha mwezi huo kwa mingi katika baraka na rehema, na amewafanyia wepesi waja wake kumtii ndani ya mwezi huo, kwa sababu amefunga milango ya moto na akafungua milango ya pepo na akawafunga mashetani na majini wasumbufu. Hakuna ajabu kwa nafsi yoyote iliyochangamka kumtii Allah na iliyokuwa na himma kufanya ibada na iliyoelekea kwa yule aliyeumba nafsi hiyo na ikarudi kwa Mola wake. Lakini jambo linaloumiza, jambo linalofanya nyoyo ziwe na huzuni na nafsi ziumie, utaona wengi katika wale waliofunga na wakaamka usiku na wakaswali ndani ya Ramadhani, utawaona baada ya wao kutoa sadaka na zaka na kujitahidi katika mwezi wa Ramadhani, musimu ambao kwamba ni mzuri kabisa, utaona wanapuuzia yote ya taa baada ya Ramadhani. Utawaona wanayagura misikiti baada ya kuyazoea, idadi zao katika sala ya jamaa zinapungua, bali zaidi na zaidi, kinachoshangaza wengine hata swala wanaiwacha baada ya kuihifadhi ndani ya Ramadhani. Wanafanya ubakhili baada ya kuwa ni wenye kutoa, wanafanya maovu baada ya kuwa ni wenye kufanya mazuri. Wanayarudia maasi baada ya kutubia kwa hayo maasi. Bali siku ile ya kwanza tu kuingia Idi, Watu wanafanya yote maovu katika siku ile na wanaharibu yote mazuri waliofanya kwa mwezi mzima wa Ramadhan. Ni kana kwamba Allah hajulikani isipokuwa ndani ya Ramadhan. Ni kana kwamba watu hawana haja tena na Mungu baada ya Ramadhan. La takun mimman amila salihan thumma inqata, wala takun mimman a'ta qalilan thumma akda wamtana, wala takun mimman hajara dhanba thumma hanna ilayhi wa raja. Ewe Muislam, usiwe miongoni mwa wale waliokuwa wakifanya mazuri kisha wakaacha. Usiwe miongoni mwa wale waliokuwa wakitoa kisha wakaacha kutoa. Usiwe miongoni mwa wale waliogura madhambi kisha wakarudia madhambi. Wallahi ni jambo zuri mtu kuongoka, lakini unazidi kupata utamu wa kuongoka pale utakapoongoka baada ya kupotea. Na wallahi ni jambo ovu mtu kupotea, lakini ovu hili linazidi kuwa la hatari zaidi mtu kupotea baada ya kuwa ameongoka. Na wallahi, je, sisi tunarudia maovu kwa kuwa hatujui tunayoyafanya ni maovu? Je, sisi tunarudia mabaya kwa kuwa tushatosheka na yale mathawabu tulizozipata tukawa hatuna haja tena na thawabu? Je, tushajua ya kuwa yale tuliyoyafanya Mola wetu ameyatakabali ama hajatakabali? Lakini wengi wetu hatuna haja akubali ama akatae, muhimu tumetekeleza. Kathiru minna na'malu al-ibada takhallusan la ikhlasa. Wengi wetu tunatekeleza ibada kutekeleza jukumu na kumaliza, lakini hatujatakasa nyoyo zetu katika ibada zetu. Ndo maana hadhihi al-ibadat la tuathiru ila nufusina, hizi ibada ziathiri nyoyo zetu. Wallahi mimi nawaambieni neno, msione kwamba nimewatukana, lakini ni ukweli. Mnyama kwa mwezi mzima akizoeleshwa jambo, baada ya mwezi huwa anazoea kulifanya mwenyewe bila kusimamiwa. Lakini binadamu mwezi mzima wa Ramadhani amefunga, ameswali, amefanya ibada, lakini baada ya Ramadhani kana kwamba hakuwa yofanya lolote. Punda ukimpeleka kisimani kuteka maji kwa mwezi mzima, baada ya mwezi mwekee mitungi ataenda mwenyewe, na kule atajaziwa bandiko na atarudisha mwenyewe nyumbani yale maji. Huyu ni punda. Sisi na punda ni nani bora zaidi? Mbona yeye azoee? Ndo Arabu wanasema tikrar yuallimu himar. Ikiwa punda yuapata funzo kwa kukaririwa, sisi binadamu kwa nini tusipate mafunzo kwa kukariri Ramadhani mazuri, lakini baada ya Ramadhani tunarudi yale yale? Hii ni kwa kuwa sisi tumeyatekeleza mengi ndani ya Ramadhani, hatukuyatekeleza kama ibada, tumetekeleza kama ada na desturi. Ndio maana baada ya Ramadhani turudia ada ile ambayo kwamba iko kabla ya Ramadhani na ile inayofanywa baada ya Ramadhani. Na ada ndani ya Ramadhani ni watu kujazana misikitini na kufanya mazuri. Ndio maana tukakosa athar ya haya mazuri tunayoyafanya. Mtu wa kweli habadiliki kwa zama kubadilika. Inatakiwa Muislamu wewe uwe kama almasi, usiwe kama chuma. Almasi ukiweka ndani ya maji, ukiweka nje ya maji haishiki kutu, lakini chuma unatakiwa hifadhi, ikishika maji inashika kutu. Kwa hiyo sisi tusiwe kama msimu mvua, msimu wake ni sasa inanyesha, ikimalizika msimu kuna jua. Tusiwe kama msimu, tuishi maisha yetu yote ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hilo ndo lengo tuliloletewa duniani. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mwabudu Mola wako mpaka ikufikie kifo. Qila li Bishri al-Hafi inna qauman yata'abbaduna wa yajtahiduna fi Ramadan, faqala bi'sa al-qaum la ya'rifuna lillahi haqqan illa fi shahri Ramadan, inna as-salih alladhi yata'abbadu wa yajtahidu sanata kullaha. Amesema Bishri anaambua hakika watu wanajitahidi na kufanya ibada ndani ya Ramadhan. Akasema ni watu waovu sana hao ambao kwamba hawajui haki ya Allah Isipokuwa ndani ya Ramadhani. Hakika mtu mwema ni yule ambaye kwamba anamwabudu Allah na kujitahidi mwaka mzima. Mtu mwema ni yule ambaye kwamba mwaka mzima yeye anajitahidi kumwabudu Allah. Na watu wema walijua kila wakati wanatakiwa wamwabudu Allah, kwa sababu muda wowote wataanza safari ambayo kwamba haina maregeo, kwa sababu muda wowote wataanza safari ambayo kwamba haina utangulizi. Si lazima ukate risiti wala upewe visa wala uwe na passport. Ni safari ambayo kwamba haina budi, hakuna yoyote yoijua. Ndo maana kila wakati wanajitahidi kufanya mazuri. Jueni ya kuwa man asha ala shay'in mata alayhi wa bu'itha alayhi wal iyadhu billah. Man asha ala shay'in mata alayhi, yoyote atakayeishi akifanya jambo atakufa hali ya kuwa afanya hilo jambo. Kila mmoja atakufa kwa kile alichokizoea, kila mmoja atakufa kwa kile anachokipenda. Man asha ala ta'a mata ala ta'atin biidhni Allah wa bu'itha ala ta'a, wa nad'u Allah an yaj'alana minhum. Yoyote atakayekuwa anaishi akimtii Allah atakufa akimtii Allah na atafufuliwa akimtii Allah. Mara nyingi tukisema kumuuliza mtu watakufa vipi, atakwambia nataka nife na swali, nife nafanya ibada, nife nafanya mazuri. Haya yatakuja tu kwa kutamani ama kwa bidii. Yanakuja kwa sisi kufanya bidii, si kwa kutamani tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa kitandani. Watu wakiongelea kufa mwisho mwema, wasema Umar bin Khattab amekufa mwisho mwema kwa sababu amekufa kwa mimbar akiswalisha fajiri. Lakini Mtume amekufa kitandani. Je, inamaanisha amekufa mwisho mwovu? La. Pale unapodumu wewe kila wakati wafikiria jambo zuri kulifanya, na kila wakati wafanya mazuri, wapumzika mapema ili uamke mapema kufanya ibada, wala ili upate nguvu kufanya ibada. Wewe wakati wote uko katika ibada. Haimaanishi mpaka ufe msikitini ndio umekufa mwisho mzuri, la. Kwa hiyo sisi tujitahidi wakati wote tuwe katika ibada. Wa man asha ala ma'siyah mata ala ma'siyah wal iyadhu billah wa bu'itha alaiha. Yoyote atakayeishi akimwasi Allah atakufa akimwasi Allah, na tumuombe Allah tuhifadhi na kifo kiovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ndugu Islam, Allah tabaraka wa taala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Hakika wale waliosema Mola wetu ni Allah kisha wakawa na msimamo juu ya haki, hawabadiliki kwa zama kubadilika, hao hapa duniani hawana hofu wala huzuni, na akhirani tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Wakiwa wanatolewa roho, malaika wanateremkia kuambia musiwe na hofu wala msihuzunike. Lakini ibra ni watu kuwa na istiqama katika jambo wanalolifanya zuri. Ndio ukaona ahabbul a'mali ila Allahi adwamuha wa in qalla, amali inayopendeza kwa Allah ni yenye kudumu hata kama ni chache. Waman thabata nabata, na yoyote atakayethubutu bila shaka atatoa mazao na matunda mazuri. Ndo Mtume pia akaambua fastaqim kama umirta wa man taba ma'ak wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Kuwa na istiqama kama ulivyoamrishwa, wala usifate matamanio, fuata yale ulioamrishwa. Kama umirta la kama raghibta. Usiwe wewe unafanya yale yanayokubaliana na nafsi yako, yale yanayokubaliana na Mola wako. Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala alisoma aya inayosema liyas'ala as-sadiqina an sidqihim, wataulizwa kweli kwa ukweli wao. Akasema subhanallah, Idha kana as-sadiqu sayusalu an sidqihi fama balu nahnu, ikiwa mkweli lazima taulizwa kuhusu ukweli wake, je sisi itakuwaje? Je mwongo taulizwa nini ikiwa mkweli lazima ajibu maswali kwa ukweli wake? Je mwongo ni kitu gani atajibu akiulizwa kuhusu urongo wake? Anasema Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah ta'ala maneno mazuri sana, asema hadhihi ash-shuhur wal a'wam wal layali wal ayyam kulluha maqadiru al-ajal wa mawaqitu al-a'mal tanqadhi sari'an wa tamdhi jami'an والذي أوجدها وأبدعها وخصها بالفضائل وأودعها باق لا يزول ودائم لا يحول، هو في جميع الأوقات إله واحد ولأعمال عباده رقيب مشاهد. Anasema hakika hii miezi na miaka na usiku na mchana yote ni makadario uliowekewa ili upate kufikia ajali yako, na ni nyakati za matendo ya mja, zinamalizika kwa haraka na zote zitakwisha. Na yule aliyoleta hizi nyakati, hizi miaka, usiku, mchana na miezi, na akaziwekea baadhi yake kuwa ni bora zaidi, huyo ni mwenye kubaki wala haondoki wala hamaliziki, na daima yeye upo katika kila wakati. Yeye ni Mola mmoja, na yeye kwa amali za waja wake ni raqib mushahid, mwenye kuona. Ramadhani ndiyo imemalizika, na guarantee Ramadhani inayokuja Ramadhani nyingine itarudi. Lakini swali ni je, vile ilivyomalizika Ramadhani, je wewe hujapata funzo kwamba na maisha yako yamalizika? Na hii Ramadhani iliyomalizika itarudi. Je, mimi na wewe tukimalizika maisha yetu tutarudi tena? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kwa hiyo ni mimi na wewe saa hizi turudi nyuma, tumtii Allah zaidi na tumuombe Allah aweze kutupatia thabat katika haki zaidi. Famawasimul khair inma hiya tanshitun lil'amali ba'daha waziyadu fi al-ijtihad, fabi'sa al-qawm man la ya'rifuna lillahi haqqan illa fi al-mawasim, ومن أحسن فيما بقي غفر له ما مضى، ومن أساء فيما بقي أخذ بما مضى وما بقي، وأن الأعمال إنما هي بالإخلاص. Hizi mausimu ya kheri zimeletwa ili kumchangamsha mtu zaidi katika amali nzuri, ili apate kufanya amali njema zaidi baada ya hiyo mausimu ya kheri na kuzidisha ijtihadi yake katika mazuri. Ni watu waovu mno wale ambao kwamba hawajui haki ya Allah isipokuwa wakati wa musimu za kheri. Na yoyote atakayefanya mazuri kwa maisha yake yaliyobakia atasamehewa yote maovu aliyoyatanguliza maisha yake yaliyopita. Lakini atakayefanya maovu kwa maisha yake yaliyobakia atahesabiwa yale maovu anayoyafanya sasa na yale maovu aliyoyafanya siku za vishogoni. Na siku zote amali inatakabaliwa baada ya kuwa na ikhlas na mtu kuifanya vizuri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Innaka Hamidum.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.